Bwana Yesu asifiwe. Basi nitalisoma neno la Mungu ambalo litatuingiza katika maombi ya asubuhi ya siku ya leo, ili uweze kutembea na Mungu katika shughuli zako siku ya leo. Tasoma kutoka kitabu kile cha Injili ya Mathayo ule mlango wa 7 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Injili ya Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnaojua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa ninyi mema, atawapa mema wao wamwombao? Basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi tendeni vivyo hivyo, maana hivyo ndivyo Torati na manabii. Nimesoma 7 mpaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametutunza na ametuleta nyumbani mwake kuanza siku na Bwana. Haleluya. Nikutie moyo tu kwamba mtu wa Mungu, unapoamka asubuhi na kutafuta uso wa Mungu, hautakuwa sawa na yule aliyelala, hautakuwa sawa na yule ambaye ameamka akaenda tu kazini, bali utakuwa wa tofauti, maana Mungu ataenda pamoja naye, uso wake utaenda pamoja naye, nuru yake itakufunika, uwepo wake utakufunika. Kwa hiyo utaona nguvu za Mungu katika maisha yako na katika kazi yako ambayo unaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tu tuweke neno la kutuingiza kwenye maombi, maana natamani tuombe. Neno la Mungu ambalo tumelisoma ni agizo ambalo tunaagizwa, anasema ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Mungu anachokihitaji kwetu ni sisi tumtafute, tuombe yale mahitaji yetu tunayoyataka tupeleke mbele zake, na anasema atatupa. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kumweleza Mungu yale ambayo tunahitaji tutayapokea, na anasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yuko tayari kufungua milango yake kwa ajili ya watu wanaomtafuta kwa bidii, wanaobisha hodi, wanaohitaji aingie kwake, wao waingie kwake na yeye aingie kwao. Yuko tayari. Kwa hiyo anasubiri tu ili aweze kukaa na watu wake wanaomtafuta. Lakini anasema kwa maana kila aombaye hupokea, na atafutaye huona, na abishaye hufunguliwa. Lakini anauliza swali, kuna mtu yupi kwenu ambaye mtoto akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Akasema kama ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vitu vizuri, je, si zaidi kwa Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema ninyi mwombao? Haleluya. Kama sisi mtoto hawezi kukuomba mkate ukampa jiwe, basi Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndio maana analeta kwetu, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukichukua hatua ya kufanya kazi ili uweze kutafuta baraka za Mungu, Mungu anasema atakupa. Kwa nini? Kwa kuwa umekwisha kumwomba, na anasema mnapoomba yeye amekwisha kujibu, na mnapokuwa katika hali ya kuomba, yeye tayari alishajua kabla hata hujawaza. Anajua unawaza nini, anajua unataka nini, anajua unahitaji nini. Hivyo anasema tuombe na atatupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, ninatamani neno hili lituongoze katika maombi ya siku ya leo. Na natamani katika mwezi huu tunaenda kukaribia kumaliza kabisa. Mwezi Januari ni lango la mwaka. Ndio mwezi ambao unatakiwa mueleze Mungu mambo yako yote mwaka mzima. Kwa hiyo ninatamani tuendelee kuomba kwa ajili ya kuomba amani kwenye familia zetu, kuombea biashara zetu, kuombea kazi zetu, kuombea familia na watoto, lakini kuweka misingi ya yale mambo ambayo tunayatamani kuyapata katika mwaka 2024 mbele za Mungu katika mwezi huu Januari ambao ni unasimama kama lango la mwaka la baraka zetu kwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Tumwabudu Mungu tukaombe.
Unaweza, e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Unatosha Bwana, unaweza Yesu. Kweli Bwana, wewe ni mwaminifu Yesu. Twende mbele za Mungu, kajipatanishe na Mungu kwa njia ya toba, kisha tupeleke mahitaji yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, hakika wewe ni mwema, hakika wewe una nguvu, hakika wewe unaweza Bwana. Tuko mbele zako Bwana, tunajiachilia mikononi mwako, tunaomba rehema, tunaomba toba pale ambapo tumeenda sasa na mapenzi yetu tukakuacha Bwana. Rehema na msamaha juu yako, tunaomba utakaso wako Bwana, tunaomba neema yako Bwana. Oh Mungu, tuoshe kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu, kwa ajili ya maasi yetu. Tusamehe Bwana, samehe kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa, samehe watoto wao, samehe wenzi wao. Rehema zako Bwana, msamaha wako Bwana, tutembee katika uwepo wako na nuru yako Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako Mungu, tunajidhabihu mikononi mwako, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba msamaha wako, damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tunaomba hiyo damu ikapite itakase, hiyo damu ipite ioshe, hiyo damu itakase, hiyo damu yako Bwana isiyokuwa na doa ipite itakase, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaendelea kushika mwezi huu ambao ni lango la mwaka, tunaendelea kuweka mikononi mwako Bwana mipango yetu, ratiba zetu, kazi zetu, familia zetu, mawazo yetu, maneno yetu na kila tulicho nacho, tunakuja kwako Bwana kwenye lango hili la mwaka, katika mwaka 2024 tunakuja mbele zako Mfalme, tunaachilia kazi zetu mikononi mwako Bwana, kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 12 tunaachilia biashara zetu mikononi mwako Bwana, kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 12 tunaachilia familia zetu mikononi mwako, watoto wetu Bwana tunaachilia mikononi mwako, wape hekima, wape maarifa, wape ulinzi, wape kujitambua, wape kuelewa, wape ufahamu unaotoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu anayesema tuombe nao utatupa, nasi tunakuja kwako Bwana, tunaomba ee Bwana, tunaomba neema yako katikati ya maisha yetu, tunaomba amani yako katikati ya mwaka mzima, amani yako itawale, baraka zako zitawale, upendo wako utawale, amani za nafsi, amani za nafsi, amani e Bwana, amani kwenye familia, amani kwenye ndoa, amani kwa watoto, amani kwenye maeneo ya kazi, amani yako e Bwana itawale katika mwezi Januari mpaka mwezi wa 12. Tuone nguvu yako e Bwana ikishukia watoto wako katika mwaka huu 2024, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaleta mipango e Bwana katika familia zetu moja moja, kila mpango alionao, kila ratiba alionayo, mambo yakawezekane, yaliyoshindikana 2023 yakawezekane Bwana 2024 katika mwaka huu, ondoa roho za mateso, ondoa roho za magonjwa, ondoa roho za mauti, ondoa mikosi, ondoa laana, laana za kurithi, laana za familia, laana za koo, kila laana iliyotamkwa haitasimama, tunaifuta kwenye mwaka, haina hati kwenye maisha yetu. Futa hizo laana za kikoo, za kifamilia, pengine zilitamkwa na mababu, pengine zilitamkwa na mabibi, pengine zilitamkwa na wazazi, pengine zimetamkwa katika maeneo tunayoishi. Futa hizo laana, maana hazitakuwa, hazitasimama, hazitafanikiwa. Kila laana iliyotamkwa ya mauti tunapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaendelea kuachilia mikononi mwako mwaka huu, ee Bwana, katika lango hili la mwaka 2024 tunakuja mbele zako Bwana, tunadhabihu kazi zote mikononi mwako, nafsi zetu mikononi mwako, maisha yetu mikononi mwako, na zaidi ya yote Bwana, hata mipango yote ya usharika wetu wa Sombetini tunaachilia mikononi mwako Bwana, katika mipango yote ya mitaa yote ya usharika tunaachilia mikononi mwako mipango yote Bwana ya watoto wako wote ambao Mungu hata wanasikia sauti hii, tunaachilia mikononi mwako. Wako wengine ambao Bwana walitafuta kazi mwaka 2023 wakakosa, mwaka 2024 Mungu akakuone kwa namna tofauti, kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu. Wengine waliteseka na maroho ya magonjwa, tunakuomba Bwana ondoe roho za magonjwa katika mwaka, watu wako Bwana wakatembee katika afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba amani yako Bwana itawale Bwana Yesu katika mwaka huu, tukakuone kwa namna nyingine, tukakuone kwa namna ya ajabu, tukakuone Bwana. Tazama watoto wako walioacha kila kitu wakakukimbilia Bwana. Mungu ende pamoja nao, nguvu yako ende pamoja nao, uso wako ende pamoja nao, wasiwe sawasawa na wale wengine Bwana, bali watofautishwe, maana wao ulitofautisha, ukaachilia uvuli, ukaachilia uvuli wako juu yao katika jina la Yesu. Wanapopiga hatua, Mungu apige pamoja nao, wanapogusa kazi yoyote ikafanyike kwa baraka, wanapotembea Bwana wakatembee pamoja nao, maana wamekukimbilia wewe, wamekupa nafasi ya kwanza, wamekutafuta uso. Mungu, nami ninatamka neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana iambatane pamoja nao, iambatane na watoto wao, iambatane na familia zao, iambatane kwenye kazi zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza, na ndio maana umesema tuombe na wewe utatupa, tutafute tutaona, tubishe tutafunguliwa. Nasi tunabisha hodi Bwana, tunaomba utufungulie mlango ili tupokee baraka. Tunaomba ufungue mlango ili tuingie Bwana, tuweze kupokea neema yako, ili Mungu tupate kukaa karibu na wewe. Nasi tunakualika katikati ya nyumba zetu, tunakualika Bwana kwenye familia zetu, tunakualika Bwana kwenye maeneo ya kazi, tunakualika Bwana kwenye ndoa zetu, tunakualika Bwana ili uwe mtawala, ili uwe kiongozi, ili uwe mwanga mbingu na nchi. Oh, kiongozi wa kila mmoja, shika mikono yetu, shika e Bwana, shika mikono ya watoto wako, shika kazi zao Bwana, shika Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasogeza kila hitaji la kila mmoja mikononi mwako. Kila mtu ana mahitaji yake tofauti na mwingine Bwana. Ninakuomba Mungu ukayapokee mahitaji hayo Bwana, ukatende sawasawa na mapenzi yako na makusudi yako. Adui asipate kuzuia, adui asipate kuyaona, adui asipate e Bwana kukaa pamoja na baraka ulizoahidi kwa watoto wako, bali Mungu ukazipokee sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako watakutolea e Bwana. Ninakuomba Bwana Yesu ukazipokea ukazitakabali. Ninakuomba Bwana zikaende pamoja na maombi wanaokuomba. Ninakuomba Bwana sadaka hizo zikawe ni kufungua malango yao ya kazi.
Fika kwenye kazi zile Bwana, oh, baraka zako zikamiminike Bwana, sadaka ikasimame, sadaka ikanene, sadaka ikaseme, sadaka inanena, maana ulisema nitakumbuka sadaka zako wakati wa tabu na wakati unitapo, katika Zaburi ile ya 20. Nami Mungu ninaweka mikononi mwako nikikusihi e Bwana, ukapokee na kutakabali, maana ni agizo lako e Bwana, ni agizo lako e Mungu ya kwamba tusije nyumbani mwako mikono mitupu. Nasi Bwana tumekuja e Bwana, tumeleta mioyo yetu, tumeleta nafsi zetu na tumeleta vile ulivyoweka kwenye mikono yetu. Ninakuomba Bwana ukapokee, nakuomba ukatakabali, ukawakubali watoto wako, ukawabariki waingiapo na watokapo, wabariki katika kazi zao za mikono yao, wabariki katika mashamba, wabariki katika biashara, wabariki kila waendako Bwana. Oh, bariki afya zao, wakapokea afya wakati wote, wakawe wazima. Ondoa magonjwa ya kuvishwa, ondoa magonjwa ya kunenewa, ondoa magonjwa ya kurithi, ondoa magonjwa ya kutupiwa, ondoa magonjwa ya hali ya hewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Heshima, utukufu ni kwako. Amen. Tumwabudu Mungu. Karibuni tumtolee Mungu.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru wewe.
Niseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru wewe.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru.
Tuseme nini mbele zako? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru wewe.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru.
Hatuna la kusema Bwana, hatuna la kusema, hatuna la kusema, bali tunashukuru wewe.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Yesu tunashukuru wewe.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru.
Useme nasi Bwana, useme nasi Bwana, useme nasi Bwana, nasi tutashukuru wewe.
Kweli Bwana, sema nasi Bwana.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru.
Useme nasi Bwana, useme nasi Bwana, useme nasi Yesu, nasi tutashukuru wewe.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru.
Tushiriki maneno ya neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na Ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani siku zote za maisha yako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Uso wa Mungu.